Wanafunzi watatu wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Baringo baada ya kuchomwa na kasisi mmoja wa kanisa la Deliverance katika mtaa wa Kiptimbor huko Kabarnet, Baringo. Kasisi huyo aliwachoma watoto hao miguuni kwa kuiba keki zilizogharimu shilingi 80. Wakazi wanasema kuwa kasisi huyo alikamata mwanafunzi mmoja ambaye kawaida humfanyia kazi za nyumbani ili kupata pesa za kununua chakula, kisha kumshurutisha kuwataja wenzake alioshirikiana nao kuiba keki hizo. Kasisi huyo anadaiwa kuwanyonga watoto hao kisha kuwavua nguo na kuweka miguu yao kwenye jiko lenye moto.
Tukaenda jikoni, mimi nilikuwa na moto, haikukuwa na kuni but ilikuwa ile ya red red. Akaniambia simama hapa na usimamia moto na useme ni nani. Mimi nikajaribu kanyaga moto, ilikuwa kali sana. Nikaruka na hapo ndo alinishikilia. Vijana yake mmoja anishika kichwa, mwingine anishika mkono, alafu sasa huyu ndo akanifinyilia kwa moto.
Akanichukua akaniingiza kwa moto, akanishindilia mguu kwa moto. After kutoka hapo akanitoa nje, akanitolea manguo yote, akaanza kunipiga mangumi ya uso, akanikanyaga kichwa.
Hata hii watoto ni watoto wenye wanajitegemea. Mara wengine wanaenda hata kugonga kokoto ndio wapate maisha ya kusoma. We unakuja kuchoma watoto kama watu. Yaani tumesikia uchungu sana. Na huyo pasta achukuliwa hatua ya kweli.
Sasa mimi nikiwa mzazi nilifeel vibaya sana. Anajiita pasta na anafanya kitendo cha unyama kiasi hicho. Kweli hiyo tunamwachia tu Mungu.
Sasa nikamuita majirani, majirani, tafadhali jameni, kujeni, kuna kitu happen pale, kwa watoto nasikia wanapiga nduru. Majirani wakatokezea, tukaenda kumwangalia kuona hai ni watoto wanachoma na wanapigwa, wanasema umeiba nini kangumu.
Watoto wetu wataharibika, sababu unaona at the end of the day kila siku ni watoto wanakuja hapa, watoto wadogo wa shule wanakuja hapa. So hiyo picha ni picha mbaya. Tunaomba landlord wa hapa na tunaomba kupitia chief wetu Kipsesen aweze kukuja kutusaidia hapa tuweze kuongea, sababu kenye ingefanyika jana sijui hata saa hii tungekuwa tunasema nini.